Spencer Wangila kutoka Misikhu, eneo bunge la Webuye, kaunti ya Bungoma, ya kujiunga na kidato cha kwanza ikakosa kutimia baada ya kuitwa katika shule ya upili ya wasichana ya Naro Moru, kaunti ya Nyeri, licha ya yeye kuwa mvulana. Mike Kagongo na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Ni katika kijiji cha Bunjosi, wadi ya Misikhu katika kaunti ya Bungoma. Mwanafunzi huyu Spencer Wangila, mvulana mwenye umri wa miaka 16, aliufanya mtihani wake wa darasa la nane katika shule ya msingi ya Misikhu Friends akiwa na matumaini ya kujiunga na shule ya upili kama wenzake wa kiume. Alipata alama 370 na lengo lake lilikuwa kujiunga na shule ya upili ya wavulana ya Kimilili ili atimize ndoto yake ya kuwa mwalimu. Lakini sasa ana maswali mengi baada ya kubainika kuwa nakala ya matokeo ya darasa la nane ilikuwa imemnakili Wangila kama msichana.
Matokeo yalipotoka, wazazi wangu walienda wakachukua result slip na ikajulikana kwamba nilikuwa nimeandikiwa msichana.
Jenda, mtoto wangu ameandikishwa ni msichana badala ya kuwa mvulana. Kwa hivyo nilipoulizia mwalimu mkuu akaniandikia barua, nikaenda mpaka ofisi ya education office yetu ya Webuye West kule Matisi. Nilipofika huko wakaniambia kwamba shule inafaa ikushughulikie.
Ni swala ambalo babake mzazi Bernard Mkenya anasema linamkosesha amani.
SMS baada ya kutumanisha ikiniambia kwamba mwanafunzi wangu ameitwa katika shule ya wasichana ya Naro Moru katika kaunti ya Nyeri in Rongai sub location, na yeye ni mfulana si msichana. Sasa naomba waziri wa elimu Bwana Profesa Magoha aingilie kati ili Kenya National Examination Council iweze kubadilisha ile result slip.
Furaha niliyokuwa nayo ya kwanza ya kwamba mtoto wangu amepita mtihani imeweza kupotea.
Mara kwa mara Wizara ya Elimu imekuwa ikiwasisitizia walimu wakuu kuwa makini wanapowasajili watahiniwa. Swali wanalouliza wengi ni je, nani wa kulaumiwa kwa hili?
Wenzangu wataenda shuleni, lakini mimi sijui kama nitaenda shuleni.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifia TV47, mimi ni Mike Kaguongo.
Kwingineko ni